Lukanda mulyandama. Ulukanda, lukanda, lukanda.
Kwa majina yangu ninaitwa Linchi Ngomalita, ni mmoja kati ya watendakazi kadhaa wa huduma ya YUNTOKU MANTA, na nipende kukaribisha sana katika chaneli yetu hii inayokwenda kwa jina hilo hilo la YUNTOKU MANTA. Kwa niaba ya watendakazi wenzangu, tunapenda kumshukuru Mungu aliyetuwezesha na kutufanikisha kuzifanya kazi hizi zote kwa awamu hii ya kwanza, ambapo sasa tumefikia tamati kwa kadri Roho wa Mungu alivyotuongoza kufanya. Lakini pia tuwashukuru watu mbalimbali ambao waliweza kutuunga mkono kwa kututakia heri na ufanikiwaji mwema katika kazi hiyo, lakini pia kwa maombi kwamba walituombea na kwa kujitoa pia kwa mali na fedha kwa kadri ambavyo walivyoweza kutusaidia kwamba ili kufanikisha kazi hizo. Mungu wa mbinguni awabariki na kuwajalieni neema tele katika mambo yenu yote. Nasi twasema zidini kumpenda Mwokozi Yesu na kumtumikia kwa juhudi kubwa zaidi. Tunamshukuru Mungu kwamba ametuwezesha kwa awamu hii ya kwanza, zimeweza kuchapishwa CD za nyimbo zaidi ya 50 na masomo zaidi ya 50 na maombezi kadhaa, na hapo tumefika tamati ya awamu ya kwanza ya uchapishaji wa CD na masomo hayo kwa kadri Mungu alivyopenda. Lakini pia imempendeza Mungu sasa tuweze kutoa maelezo mafupi kuhusiana na huduma pamoja na chaneli hii. Tunajua kwamba watu wengi wamejiuliza maswali mbalimbali kuhusiana na chaneli hii na huduma hii kiujumla, lakini pia hapa tumeona tutoe maelekezo mafupi ili kwamba watu wanaotufuatilia waweze kuelewa kiusahihi kwamba ni nini kinachopatikana na ni kwa nini kinapatikana kwa jinsi hiyo, na isiwe ni kwa namna ambavyo watu wengi wamezoea au kufahamu. Hapa tutazungumzia mchakato mzima wa huduma hii, chaneli hii, lakini pia tutazungumzia lugha pamoja na dini au dhehebu au imani yetu. Kiujumla tunafahamu kwamba zipo dini, imani na madhehebu mbalimbali, lakini kwa kifupi tu niseme kwamba sisi ni watu ambao tuliomwamini na kumpokea Mwokozi Yesu kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, kwa kiwango ambacho maandiko hunena na kusema ya kwamba imetupasa ili kuitimiza haki yote. Tunafahamu kwamba yako madhehebu mbalimbali, ingawa kwa kifupi ni kwamba inawezekana kuna namna moja ama nyingine yanaweza kutofautiana kimtazamo na kimsimamo, lakini jambo la msingi ni kumwamini Yesu na kumpokea kwamba ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Mpaka hapo kwa kifupi ninadhani nimekwisha kukutambulisha imani yetu ni ya jinsi gani, na usipate ugumu tena kuhusiana na kipengele hicho cha imani. Lakini pia kwa ufupi nitazungumzia kiujumla kuhusiana na huduma hii. Huduma hii imesajiliwa rasmi na mbingu kwa makusudi ya moja kwa moja, na ikiwa imefunganishwa na nyakati maalum kwa maeneo maalum na pia kwa kusudi maalum. Kumbuka, kusudi la jambo lolote lile linakuwa liko chini ya mwenye kusudi lake. Usisahau, itakusaidia sana kuelewa maelezo mengine. Lakini pia nitoe ufafanuzi mfupi kuhusiana na kipengele cha lugha. Kwa kifupi ni kwamba ningependa ikumbukwe au ieleweke kuwa mtazamo wa Mungu uko juu zaidi ya uwezo wa akili ya mwanadamu. Na vile unavyoishia wewe kufikiri haina maana kwamba Mungu anaishia pale kutenda. Hapana, Mungu anaweza kufanya zaidi ya akili zetu. Tangu zamani Mungu amefanya mambo makubwa sana ambayo yameshangaza watu wengi. Hata tunaposoma historia tunawapata watu mbalimbali ambao Mungu alifanya vitu vikubwa sana ambavyo tukiangalia kwa akili za kibinadamu tunaona yalikuwa hayawezekani, lakini yanathibitisha uwezo wa Mungu ulivyo mkuu kupita akili zetu. Lakini si kwamba sisi tumesoma tu na kujifunza kupitia yale yaliyoandikwa. Yako mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda maishani mwetu, tumeyaona kwamba kwa kweli haya kwa akili zetu yalikuwa hayawezekani, lakini jumla ya kazi zote ambazo Mungu amezifanya zinathibitisha uweza wake ya kwamba uko juu zaidi ya akili na fikra za kibinadamu. Na kwa namna hiyo hiyo ndivyo ambavyo Mungu amependa kuiweka huduma hii kwa namna hiyo. Si kwamba jumla ya huduma zima inakwenda kwa lugha za kimbingu, hapana. Huduma hii kwa upande wa lugha inaweza pia kutumia lugha zozote zile zinazofahamika kama hii tunayoitumia sasa, ili mradi tu kwamba Bwana anakuwa amependa kutumia lugha hiyo kwa maeneo hayo kwa nyakati maalum, kwa kusudi maalum. Na ndio maana ukiangalia CD zetu, si kwamba CD zote zimechapishwa kwa lugha moja tu ya kimbingu, hapana. Kuna CD ambazo zina mchanganyiko wa lugha ikiwemo Kiswahili na Kimbingu, lakini pia kuna CD ambazo zimechapishwa kwa Kiswahili.
moja kwa moja. Ingawa tunafahamu kwamba kwa upande wa lugha za kimbingu ambazo zimetumika moja kwa moja kwenye huduma hii, watu mbalimbali wanaweza kujiuliza maswali kwamba ni nani sasa anayeweza kuelewa au kufahamu ni nini kinachozungumzwa katika hizo lugha ambazo hazieleweki kwa watu kwa jinsi ya kawaida. Na tunafahamu kwamba ni lazima maswali ya jinsi hii yawepo, lakini jibu lake ni hivi kwamba masomo pamoja na CD za nyimbo zinazokwenda kwa lugha hizi ni ndani ya makusudi ya mbingu au makusudi ya Mungu. Hakuna ulazima wa kila mtu kufahamu kwamba ni nini kinachozungumzwa. Watu watakaoelewa na kufahamu ni wale waliokusudiwa na Mungu kwa jinsi hiyo. Inawezekana ukafikiri kwamba sasa, je, kuna ulazima gani wa mimi kuweza kufuatilia kitu nisichokielewa? Lakini ifahamike kwamba sisi hatumlazimishi mtu yoyote kuzifuatilia na kuzipenda kazi zetu. Tunachoangalia ni lile kusudi la Mungu au lile ambalo Mungu amekusudia liweze kufanikiwa. Tunajua wako watu maalumu ambao mbingu ina makusudi nao na itawafikia kwa jinsi hiyo. Kwa hiyo inawezekana ukawa ni wewe au si wewe, au akawa ni ndugu yako au ni mtu mwingine ndio amekusudiwa na mbingu kwa lugha hizo. Lakini isiwe ni sababu ya mtu yoyote kuweza kujikwaa kiimani kutokana na jambo hilo. Sisi tumejifunza tukaelewa na kulishika jambo moja ambalo ni kwamba Mungu humwachilia Roho wake Mtakatifu kwa kila mtu anayeamini na kumpokea Yesu, pamoja na kuwa na shauku kwa habari hizo za Roho Mtakatifu. Na kwa habari hizo za Roho Mtakatifu ilinenwa tangu zamani ya kuwa huyo atawaongoza na kuwafundisha watu wa Mungu katika njia sahihi iliyokusudiwa na Mungu. Tena ikanenwa kuwa huyo Roho atafundisha na kuongoza kwa yale ayasikiayo kutoka kwa Mungu. Nasi kuhusiana na huyo, kutokana na maelezo ya maandiko matakatifu, tulijitafutia kwa taratibu ufahamu sahihi kuhusiana na utendaji kazi huo kwa kadri ulivyonenwa na maandiko, kwamba yeye ataongoza. Tukafahamu kwamba kumbe inahitajiwa kupewa ruhusa ndani ya moyo wa mtu aweze kuongoza, na kwamba atafundisha mengine ambayo tusiyoyajua. Tukafahamu kwamba kumbe inahitajiwa kujifunza kutoka kwake. Basi nasi tulitia ufahamu wa mambo hayo mioyoni mwetu kwamba ikiwa huyo ndiyo amewekwa kuwa kiongozi na ataongoza sawasawa na shauri la mbingu, hakuna sababu ya kumzuilia katika jambo lolote apendalo yeye kulifanya. Jambo la msingi tulilohitaji kujiridhisha ni kwamba, je, kweli tumepokea Roho wa Mungu au ni akili zetu au tumepokea roho ngeni kutoka kwa Ibilisi? Ili kusudi maamuzi yatakayofuata baada ya kufahamu yaambatane na vile tulivyomjua, kwamba ikiwa ni Ibilisi basi tumpinge jumla jumla, lakini pia kwamba ikiwa ni akili zetu basi tujue namna ya kudhibiti, na iwapo ni Roho wa Mungu basi tumpe kibali cha jumla jumla kufanya lolote alitakalo yeye. Hivyo ndivyo tulivyojifunza na kuyajua kwa usahihi kabisa mambo hayo, na kwa jinsi tulivyojifunza na kuelewa na kumfahamu sana, ndivyo tulivyompa ruhusa aweze kufanya lolote alipendalo, na hivyo ndivyo alivyopenda mwenyewe kuyafanya. Nasi tunafahamu kabisa ya kwamba si kila mtu anaweza kuikubali huduma hii. Upinzani upo na utakuwepo, lakini upinzani siku zote huwa inakuwa ni sehemu mojawapo ya kuleta mafanikio mazuri zaidi katika jambo lolote ambalo mtu anakuwa analifanya. Tunafahamu kwamba watu wengi wamezungumza na watu wengi watazungumza mambo mengi kuhusiana na huduma hii. Lakini jambo la msingi ni kwamba tunatoa maelezo haya kuhusiana na huduma hii ili kwamba mtu yoyote asiweze kupata ugumu wa kuelewa hata akajikwaa kiimani kwa sababu ya huduma hii. Jambo la msingi ambalo tungependa kulisema ili ya kwamba watu wengi wasiweze kujikwaa kutokana na huduma hii ni kwamba iwapo mtu yeyote hajaelewa au hajaridhishwa na maelezo tuliyoyatoa, basi ni vyema zaidi akapata muda wa kutosha wa kumtafuta Mungu na kumuuliza kwa habari ya kazi hizo. Mungu aliyezifanya mbingu na nchi akamuumba mwanadamu na vitu vyote ni Mungu wa watu wote. Hivyo mtu yeyote anaweza kumwomba Mungu kuhusiana na jambo lolote lile, na Mungu pasipo upendeleo atampa majibu sahihi. Mungu ni Mungu wa watu wote.
Lakini tunapomwendea na kumuomba ili kutaka majibu kwake, ni lazima kwanza tunatakiwa tusiwe na jibu lolote mioyoni mwetu ambalo tumelipigia mstari au kuliwekea tiki kwamba hili ndilo ambalo Mungu atalijibu. Hapana. Lakini kitu kingine ambacho ili tuweze kufanikiwa kupata majibu kutoka kwa Mungu, ni lazima tuwe na imani thabiti kwa Mungu kwamba hilo tunalomuomba atatujibu. Lakini kitu kingine ambacho ningependa kukufahamisha ni kwamba ndani ya YUNTOKU MANTA zinapatikana huduma mbalimbali kwa watu tofauti tofauti, lakini yote yanakuwa kwa kadri ambavyo Mungu anakuwa amependa kwa wakati na maeneo sahihi kwa kusudi lake mwenyewe. Kwa niaba ya watendakazi wenzangu, nipende kukushukuru kwa kutusikiliza na kutufuatilia. Pia nipende kukupa mawasiliano yetu ili kwamba iwapo utahitaji kuwasiliana nasi basi iwe rahisi kwako. Mawasiliano yetu ni 06 230 226 55, 06 230 226 55. Hiyo ni namba ambayo unaweza ukatupigia kwa simu ya mkononi moja kwa moja, lakini pia kwa WhatsApp. Lakini vile vile Facebook tuna ukurasa wetu tunaorusha matangazo madogo madogo kule. Lakini unaweza kutupata kwa email ya yuntokumanda@gmail.com. Lakini zaidi pia tunapatikana YouTube kwa jina la YUNTOKU MANTA, yani YUNTOKU, unaacha nafasi kisha MANTA. Nipende kukuaga na kukutakia wakati mwema na mafanikio mema kwa ajili ya kutufuatilia na kupendezwa na kazi tulizozifanya. Mungu wa mbinguni akubariki na kukujalia neema tele na baraka za Mwokozi wetu Yesu Kristo ziambatane pamoja nawe. Mungu akitupa kibali tena wakati mwingine tutakuletea ukurasa mwingine wa maelezo tena zaidi ya hapo tulipoishia kwa siku ya leo.
Lisika mwanda maita ulukanza bata manta. Lebeka mantalilata ilya masikanda mulyandama. Ulukando lukando lukando ulukando limanje. Ulukando papa ulukando limanje. Maikanda mandala lishikanda mandala ribika kumanjeramo ulukando limanje.